Wa mziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania, namzungumzia Marioo, ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story ya kwamba my next album, akaweka ishara pale emoji za mtu akishika kichwa, lakini pia emoji ya mtu akiwa anashangaa, lakini pia emoji ya moto. Akaandika ya kuwa ikitoka tarehe 9 mwakani, mwaka mzima sitoi kibao chochote zaidi ya videos za nyimbo za kwenye hiyo album, au sio? So hiyo ndio kitu kikubwa kabisa kutoka kwa Marioo, mmoja kati ya wasanii ambao wana bang na ngoma ambalo linaitwa Hakuna Matata, moja kati ya kazi ambazo zimetoka mwaka 2024 na zinafanya vizuri zaidi. So kubwa kabisa kutoka kwa Marioo ilikuwa ni kuhusiana na yeye kutokuachia tena ngoma mwakani tarehe 9 baada ya kuwa ametoa album yake, na anaahidi kwamba umo ndani kutakuwa na videos tu mpaka mwaka unaisha, hakutokuwa na ngoma nyingine, labda pengine tumsubiri kwenye kolabo na baadhi ya vitu kama hivyo, lakini kwa yeye binafsi kuachia ngoma moja moja, anasema kwamba itakuwa haiwezekaniki tena, itatoka mwakani tarehe 9 hiyo album. So makubwa ni mengi sana kutoka kwa Marioo, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi katika game ya mziki hapa nchini Tanzania. Lakini pia Marioo bwana, kuna jambo ambalo limemkuta kule YouTube kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mziki wa kizazi kipya, baada ya yeye kuachia video ya Hakuna Matata, siku moja baadaye Diamond Platnumz akaachia ngoma yake na Jason Derulo remix ya Komasava, moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa katika mitandao yote ya kijamii. Ukiangalia kule YouTube ina zaidi ya watazamaji milioni 4, lakini pia katika mitandao yote ya kusikiza na kudownload mziki, miongoni mwa ngoma ambayo iko namba 1 on trend. So Marioo bwana, pia hiyo lilimuumiza sana, likamtoa kabisa kwenye mudi, na aliandika kuhusiana pia na Diamond Platnumz ya kwamba mzee ni kama amemkanyagia, au sio? So hiyo ni moja kati ya story ambayo nimekusogezea leo ya msanii Marioo kuhusiana na yeye mwakani tarehe 9. Hatujajua sasa itakuwa ni mwezi upi, lakini ameandika tu tarehe 9. Sijui ni mwezi wa 9, sijui ni tarehe 9, ataachia album ambayo atakaa mwaka mzima bila kuachia ngoma yoyote. So kitu ambacho tutakipata kutoka kwake ni videos ambazo ataziachia kutoka katika album hiyo.